Guardiola Bongo huyo. Ahmed Ally bwana amebainisha namna ambavyo wameachana na kocha Juma Mgunda ni kwamba mkataba wake umetamatika.
Ndio.
Hakuna shida yeyote, mkataba wake umemalizika. Klabu imeonelea kutomwongezea mkataba mwingine. Tunamshukuru kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya klabu yetu. Ndiyo kocha pekee katika historia ya Simba ambaye amehudumu timu ya wanaume na amehudumu na timu ya wanawake, na kocha amefanya vizuri. Tunaotambua na kuthamini mchango wake. Ameirejeshea Simba Queens ubingwa ambao ulipotea msimu uliopita, akitupeleka hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa msimu uliopita. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye amefanya kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club. Tunatambua, tunathamini na tutaendelea kuenzi mchango wake. Lakini kama ambavyo unafahamu, hakuna safari isiyokuwa na mwisho. Kwa mwisho wa safari ya mwalimu Juma Ramadhani Mgunda ndani ya Simba Sports Club imefikia hapo jana, na sasa ni mwalimu huru, lakini anaendelea kusalia kuwa ni mwanafamilia wa Simba Sports Club, na tutakapomhitaji kwa wakati mwingine asituchoke. Tunampenda na tunatambua ubora wake.
Na Simba Queens kufanya vibaya katika mashindano ya CECAFA yatajwa kuwa moja ya sababu kubwa.
Siko hapa kuzungumzia madhaifu yoyote yule, nachoweza kusema tu ni kwamba ni mwisho wa safari wa mwalimu Juma Mgunda na Simba Sports Club. Mengi mazuri, mengi makubwa, mengi bora ameyafanya ndani ya Simba Sports Club.
Hakika hakika. Sasa Juma, kabla ya kumtupia jaramba hili jemedari, naomba isome barua hiyo ya Simba juu ya Juma Mgunda, namna ambavyo amemshukuru na kumtakia kila laheri huko endako, lakini bado ataendelea kuwa mwanafamilia wa Simba kwa mujibu wa Ahmed Ally.
Naam, uongozi wa klabu ya Simba unautaarifu umma kuwa kocha Juma Ramadhani Mgunda hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la Simba Queens baada ya mkataba wake kutamatika. Uongozi wa Simba unapenda kumshukuru Juma Mgunda kwa utumishi wake ndani ya klabu yetu, akianzia kutumikia kikosi cha Simba cha wanaume Simba Senior Team, kisha kuhamishwa timu ya wanawake Simba Queens, na kocha akitimiza vyema majukumu yake. Katika kipindi chake, kocha Mgunda amewezesha Simba Queens kurejesha taji lake la ligi kuu ya wanawake. Kwa sasa Simba Queens itakuwa chini ya kocha msaidizi Musa Hassan Mgosi ambaye tayari ameshaanza maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ambayo itaanza hivi karibuni. Taarifa ambayo ikitolewa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Jemedari,
Naam.
Mgunda mkataba umemalizika, na unajua mkataba ukimalizika ni hiari ya mwajiri kuona mnaendelea ama msiendelee.
Au mnafika mwisho ya.
Yes, lakini matokeo pia hayakuwa mazuri wakati timu imesafiri na imefanya usajili mzuri kwenda kule kwenye michuano ya CECAFA. Inawezekana matokeo yale yanaweza kuwa hayajaishawishi uongozi wa Simba kuona kuna haja ya kuendelea na Mgunda.
Definitely. Na mimi nakubaliana na wewe kwa sababu pia Simba imeshindwa kupata hata nafasi ya tatu kule, imekuwa nafasi ya nne.
Ya tatu ndio.
Lakini Simba haijawahi kutoka kucheza CECAFA nje ya Tanzania ikashinda ubingwa. Ilienda kuwa Kenya, ilienda Kenya wakati fulani. Vihiga Queens wakawa mabingwa, wakapigwa kule.
Ndio.
Simba wamewahi kushinda hapa Dar es Salaam wakicheza Chamazi pale, na lakini mashindano haya tangu yameanzishwa kwenye ukanda wa CECAFA, timu ambayo imeshinda nje na nyumbani ni JKT Queens peke yake ambao walishinda Uganda. Hata kule Ethiopia mabingwa ni Ethiopia pale pale. Sio? Kwa hiyo wakati mwingine wana haki Simba kwa sababu ndio wamemwajiri, waliseti mipango yao, wakajua bado tunataka tufike hapa, wameajiri pia wachezaji wengi. Lakini ukiangalia hizo trends walizokuwa nazo huko nyuma, hata Simba walivyokwenda Nairobi wakashindwa, walivyorudi walimfukuza kocha Babu Wali. Si ndio? Kwa hiyo mimi pia nilikuwa nategemea hiki kitokee kwamba mzee Mgunda nafikiri mwisho wake hapa umekaribia. Na Simba walivyosajili na kile walichokipata na games ukiwa ukiziangalia zinavyochezwa zilikuwa zinachezwa kwa kiwango cha chini mno.
Yeah. Wanawake. Yeah.
Na siamini kwamba ni kosa au ni tatizo la kocha mkuu peke yake. Kwangu mimi ni zaidi ya hivyo. Kwa sababu Mgunda unajua amekwenda yeye tu, amekuta waliobaki wote ndio wale wale walioko kwenye Simba Queens siku zote.
Ambao leo wapo hao sasa.
Mpaka leo anapoondoka yeye, wale wako vile vile. Kama mnafanya research yenu sawa sawa, mnapaswa kwenda ndani zaidi. Sio mwishi, yani kwamba kilichosababisha nyinyi ni kocha mkuu peke yake ndio alikuja kukuleteni kwamba msishinde, ambaye ndio mnaamini kwamba je, yeye ndio peke yake aliwafanya nyinyi mchukue kikombe cha ndani.
Sio kweli. Kwa research inafanywa ilipaswa kufanyika kisawasawa na kufikia solution ya kwamba sisi tunashindwa wapi. Kwamba haiwezekani mtu mmoja akaja yeye peke yake eti ndo aliwapa kikombe. Eti huyo huyo ndo ameenda kule amesema tumefungwa kwa sababu ya kocha peke yake. Sidhani. Watu wanapaswa kwenda deep zaidi.
Lakini kocha mkuu ndo bosi wa masuala yote ya kiufundi.
Lakini mambo yanafanywa kwa kushirikiana na mpira unachezwa kwa mashirikiano zaidi ya hicho unachokifikiri wewe kwamba tu anapanga tu timu, je, anapanga peke yake, anafanya mazoezi, anafanya peke yake. Boss wakati mwingine unasikia Mgunda kasafiri, nani alikuwa anasimamia timu? Kipindi kikubwa cha pre-season Mgunda pia hakuwepo.
Kwa kama ingelikuwa ni kuondoka angeondoka wote.
Sijasema hivyo, lakini mimi nimesema kwa ninayoyajua kwa Simba ya Queens ilivyo. Ukiniambia kwamba tatizo la Simba Queens ni Mgunda, sikubaliani na hicho.
Haya, huo ni mtazamo wa Jemedari Said, na ndio maana kwa nataka nimchagize hapa kwamba kocha mkuu wa JKT Tanzania ni Hamadi Ali.
Wa jemedari na.
Yep.
Sasa ana benchi lake la ufundi na wewe ndio mtendaji mkuu pale. Kuna wakati unaweza ukatathmini ukachakachua kwamba timu vipi haiendi vizuri kaja
Kaja nalo, amekuja nao kama huyu kocha wa Azam. Sikaja na watu wenzie watatu. Si ndio? Wako wanne.
ndio.
Amadi pia kaja na watu watatu.
Sasa wakati mwingine
Wako wanne. Kwa hiyo tutakapoamua kusema bana tumeshindwa, hatuwezi kumtoa Amadi tukasema eti hao wengine au wangewakuta.
unanyoa wote. Unanyoa wote.
Mafuriko hayachagui shehe, anachukua, anainua ungo, unachukua sinia anakwenda.
Bwana Mpanzu ni moja kati ya wachezaji ambao Juma hayo walitikisa sana ardhi hii ya Mama Samia, na harakati zake za kuelekea wekundu wa Msimbazi zikagonga mwamba na akaelekea kule Genk katika majaribio.
Ndio. Kabisa.
Na kunani sasa kinaendelea hivi sasa? Nini kinaendelea kwa Mpanzu Juma hayo?
Bwana, taarifa ambazo tumezipokea, Mpanzu ameshindwa kule KRC Genk na amerejea nyumbani Kongo pale na hana timu sasa.
Yeah. Now.
Kwa jinsi ambavyo tunasikia taarifa hachezi tena. Unaona sasa, yani da, wakakumbuka stories za zamani, unataka kote huku na huku na mambo baadaye ukakosa. Kwa pengine anawaza ningeenda hata Tanzania. Kwa hiyo ikatulazimu tumtafute kaka yake kaka yake Mpanzu mwenyewe.
Yeah. Ya kaka yake. Yeah.
Aige. Anaitwa Aige.
Aige.
Aige Mpanzu.
Aige Mpanzu kaka yake. Kujua, yes, ili kujua taarifa za huyu mchezaji
Kaka yake kabisa.
No.
zimekaa vipi na kitu gani kinaendelea hivi sasa.
Okay, the first stage is like it was the agreement that they didn't agree nice, but I don't think so. It was a failing of strike. But it was a post, I think, the agreement according to money and everything. But for sure, he didn't sign there in Belgium. So he will be back in Africa, but then we'll let you know what's happening. But for me, I don't think so. He will play again in Vita Club.
Before looking his progress in Vita Club, can we know what was the problem behind or what an agreement they made between himself and KRC Genk?
I don't think so. Okay, according to the one who take him there, the agent, it's like the agreement, you know, Belgium first, they don't, okay, let me say, an African player, most when he coming in a country like Congo, the salary that they're giving in the first stage to see that if he can play the European League, they give a little amount of money that they want the player to start with. And then I believe strongly that they didn't agree in that one. So you know that the Genk is not a big team. And what they were giving them, it didn't suit the player to play there. So that's why he decided that he can't sign for them. So I believe strongly that he's coming back to Africa.
So we can say all things have fallen out because earlier you were in discussion with Simba and at the end of the point, no an agreement was made. Can you clarify for us what happened between your brother and Simba?
Okay, I think with Simba things was well. And then they talked to the boy and they told him what they needed his service there. And I think they talk also salary and everything. But let me say it was like it was in the side of Simba. They didn't go with it quickly.
You see, it was like nobody go there, nobody contact, like they just contact him in the phone. But okay, I believe strongly that Simba was trying to see, you know, to see which player they need and if they need him, and then you see all those things. But they didn't go ahead to tell him, look, come, and the time was going. That's why there were also two teams that were following him. And there was also these things for Genk for him to go there. So and then the things for Genk, they sent a visa for him to go there. So that was the problem. So Simba was just a little bit delayed. But I prefer also the boy, if he coming back, if the deal was still on and Simba need the service for me, according to the football Tanzania and the relationship we have Congolese and Tanzania now, I prefer the boy to come and play for Tanzania team.
So after coming back, did you try maybe, or your brother, did he try to talk to Simba, maybe to know way forward? And you can tell us what is going on now after coming back to Congo.
Not yet, but we are trying again to raise that conversation with Simba. But we prefer if he land in Africa, then I think we can try to contact Simba and find out if they still need the service for the boy.
So for time being, Mpanzu will not play again there in Congo for AS Vita. Yes.
We can say no, but it is not his choice again to play for Vita. But he remained the player that the last team was playing was Vita. So if something didn't work, so we don't want to have a choice than to leave him again there to play for a first season.
And what about his contract, the length of his contract with AS Vita?
No, for now, the truth is the boy is a free agent. So the contract was finishing last June.
Okay, thank you very much, brother, for your time.
Thank you very much. Thank you, Mara.
Good morning.
Sodakta wa sodakta, kaka yake Elie Mpanzu huyo.
Mchezaji sasa hivi kwa yule ambaye pengine tumemwacha kidogo, mchezaji amerudi, mchezaji mkataba wake sasa ulishamalizika pale, ni free agent. Lakini ukisikiliza hapo amefaili kule majaribio, lakini nimeshangaa, nilikuwa najiuliza kitu kimoja.
Amefeli pia majaribio.
Na neno kufeli sio dhambi, Juma, taja tu kama lilivyo kwamba amefeli majaribio.
Ndio.
Amefeli majaribio.
Si dhambi.
Lakini mimi nilikuwa najiuliza kitu kimoja, kakake ukimsikiliza ni kama kuna matarajio walikuwa nayo ya malipo, na hasa mchezaji akitoka Afrika kwenda kule, na wenzetu wanaonekana pesa ukitoka huku kwenye nchi kama Kongo uweze kupata pesa kubwa kutokana na aidha kiwango, sijui ni kiwango, sijui ni level ya
Ya kiwango walishindwa kukubaliana hapo kwenye kiwango, kwamba kiwango kinaonekana walichokuwa wanataka kuwapa kama mchezaji aliyetoka Afrika Kongo ni kidogo ukilinganisha na kile ambacho unajua unatoka huku una matarajio pia unakuwa uko nayo na wewe kwamba walau hapa. Lakini mimi niona hata kwenye hata timu iliyokuwa inamtaka Mzize ya Denmark wana muda, yani wamevigawanyisha vile viwango mpaka ukifikia wakati fulani ndio unapata pesa nyingi.
Ndio unapata ya kweli.
Kuna moja ya wakala wa Genki Afrika ambaye aliwahi kuja hapa Tanzania, kitu ambacho amenipenyezea pia kwenye vipimo vya umri, inaonekana mwamba umri wake umesogea, lakini huku unasoma 20
Ya afya. Umesogea.
Ya kusogea amefika 30 kwamba ameongeza miaka 10.
miongoni. Sasa hajaweka wazi kwamba ni miaka 25 ama mingapi, lakini kwenye eneo la umri changamoto kwelikweli hapo. Naam.
Ukimtazama kijana vitu anavyofanya uwanjani ni vitu vya mtu mwenye umri mkubwa. Yaani akiwa na umri mdogo and then anafanya vile, tunasema ni genius. Ni genius kweli kweli, kwa sababu amekwenda KRC Genk kwenye trial amescore magoli 3.
Genius kweli kweli.
Umeona, yani ni moja kati ya wachezaji ambao wana confidence kubwa, lakini kwenye 1v1 ni moto wa kuotea.